KTN Jumanne hii. Na basi nakupeleka Marekani. Wamarekani leo wanapiga kura katika uchaguzi wa nusu muhula ambao matokeo yake ndiyo yatakayoamua ni mrengo upi wa kisiasa utakaochukua udhibiti wa bunge la nchi hiyo. Na sasa mtazamaji, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wa shirika la habari la Sauti ya Amerika VOA, BMJ Muriithi akiwa mjini Arlington, jimbo la Virginia, atuarifu kinachoendelea. BMJ, kazi kwako.
Asante sana hapo studio za KTN. Ni kweli kama ulivyoeleza hapo kwamba ni siku kubwa kwa historia au kwa kalenda ya uchaguzi hapa Marekani, kwa sababu kama ulivyosema ndiyo siku ambayo inajulikana kama uchaguzi, siku ya uchaguzi wa nusu muhula. Manake ni kwamba kuna viti vingi kweli kweli ambavyo vinagombaniwa. Kwa mfano, katika baraza la wawakilishi viti vyote 435 vinagombaniwa, na katika baraza la Senate takriban viti 34 kati ya 100 vinagombaniwa. Kwa hivyo huu hujulikana kama ni karibu tu na uchaguzi mkuu, isipokuwa kwamba kuna wale ambao wanasalia kwenye viti kwa sababu ya kuendeleza sera za serikali, jinsi ambavyo mpangilio wa uchaguzi au kanuni za uchaguzi zilivyo hapa Marekani. Kwa hivyo ni uchaguzi muhimu, na umuhimu wake zaidi ni kwamba wale ambao watashinda, watakaopata udhibiti wa baraza la wawakilishi na lile la Senate, ndio ambao watakuwa na uwezo wa kudhibiti hali ilivyo kisera na vile vile katika serikali. Ingawa serikali inajulikana, serikali kuu inaongozwa na wanademokrat ikiwa na Rais Joe Biden kama kiongozi wao, lakini wale watakaodhibiti mabaraza hayo mawili watakuwa na usemi mkubwa katika jinsi ambavyo serikali inavyotekeleza sera zake. Kwa hivyo kama ulivyosema, niko nje kidogo ya mji wa Washington DC katika jimbo la Virginia, katika kituo kimoja ambapo tayari watu wamekuwa wakitiririka kuja hapa kupiga kura, na ni muhimu pia kuwaeleza watazamaji kwamba kuelekea kwa uchaguzi huu historia tayari imeshaandikwa kwa sababu zaidi ya watu milioni 41 wa Marekani wameshapiga kura zile tunaziita za awali, wengine kwa kujipeleka kwenye vituo vya kupigia kura kabla ya siku ya leo, na wengine pia kutuma zile kura zao kwa njia ya posta. Kwa hivyo ni siku kubwa, na sio tu hapa Arlington, Virginia, lakini kote nchini, na tunaangalia kwa karibu sana kuona mambo yatakwendaje kufikia mwendo wa saa 1 ambapo ndipo vituo vitafungwa rasmi.
Je, nadhani huko Virginia sasa hivi ni kama mwendo wa saa 2 hivi unusu asubuhi, na jinsi umesema watu wamejitokeza kwa wingi, pengine tufafanua kidogo kuhusiana na wale ambao walipiga kura awali, kwa sababu Marekani mfumo wao si lazima usubiri siku ya kupiga kura ndio uamka asubuhi uende ukapige kura. Je, usalama wa kura hizi na imani walionayo wa Amerika kwa kupiga kura kupitia mfano mfumo wa posta uko vipi ikilinganishwa na hapa Kenya? Iwapo watu watafikiria kuanzisha mfumo wa kupiga kura kupitia posta itakuwaje?
Asante sana, swali nzuri sana hilo, kwa sababu hili ni jambo ambalo pia limezua utata hapa Marekani, na hasa ukikumbuka kipindi ambacho rais wa zamani Donald Trump alikuwa mamlakani, baada ya yeye kutumika muhula mmoja, suala hili la kupiga kura awali lilizua utata, yeye akisema kwamba kulikuwa na wizi, lakini imegunduliwa baada ya hapo kwamba hakuna wizi wa kura umetokea na kwamba mfumo wenyewe ambao umekuwa ukitumika kwa muda sasa unaendelea vizuri. Kwa hivyo ni kwamba hao kama nilivyotaja hapo awali, takriban milioni 41 wapiga kura wameshajitokeza kwa njia moja au nyingine, moja yazo ikiwa ni hiyo uliosema ya njia ya posta. Ni mfumo ambao umefanyiwa ukaguzi na ukaonekana kwamba unafanya kazi. Hivi nilivyosema kwamba wamejitokeza kwa wingi, sio wengi kama ambavyo wamejitokeza tayari katika kupiga kura kwa njia hiyo ya posta kufikia sasa, kwa sababu kama ulivyosema bado ni mapema hapa, lakini tunatarajia kwamba leo ndio wale wengi zaidi watapiga kura zao kwa njia ya kujitokeza moja kwa moja. Kwa hivyo mfumo wenyewe huko unakubalika katika majimbo mengi hapa Marekani, Na ni tofauti kabisa na ilivyo hapo Kenya. Maanake hapo Kenya pia nimeshakuja nikapiga kura mara kadhaa. Labda itachukua muda kuweka ule uaminifu wa kimikakati kwamba watu wajue kwamba wanaweza kuamini mfumo kama huu. Lakini hapa unafanya kazi na unakubalika na wengi, licha ya kwamba kuna wawili watatu ambao saa zingine wanasema kwamba huenda ukatumiwa vibaya.
Asante sana mwenzangu Muriithi BMJ kwa taarifa hiyo, na najua kwamba utaendelea kufuatilia na tutarejea kwako katika taarifa zetu zitakazofuatia ili tueleze kuhusiana na uchaguzi huo ambao unaendelea. Mtazamaji, nasubiri sana hapa nchini Kenya siku ambayo vile vile nitapiga kura kwa nyumba na ichukuliwe iende post office na ihesabiwe kwa uaminifu. Tukiendelea na taarifa zetu, NACADA, halmashauri ya kupambana na dawa za kulevya nchini ambayo ni NACADA imekuwa na mkutano pamoja na mashirika mengine duniani ambayo yanapambana na uraibu wa dawa za kulevya, wakijadili jinsi Afrika inaweza kukabiliana na janga la dawa za kulevya. Na kwenye mkutano huo ilibainika kwamba mataifa barani Afrika hutumika sana kusafirisha dawa za kulevya hadi mataifa mengine. Ila sasa dawa hizi zinasalia barani na kutumika na vijana, na hili limeongeza uraibu hasa miongoni mwa vijana. Aidha, NACADA imesema kwamba changamoto kubwa hapa nchini ni uraibu wa pombe.
Who is going to say we are done?
Previously, African countries were identified as transit routes for illicit drug trafficking, destined for markets in Europe and America. However, the region has since become a destination to these drugs, which explains growing presence of narcotic drugs and new psychoactive substances in our communities. Regrettably, the situation has continued to a worrying increase in substance use disorders and mental health concerns, hence straining the already burdened health sector. This and many other emerging issues undermine national development as countries struggle to address drug-related crime and diseases.
Heroin might not even our biggest headache. Our biggest headache is alcohol. All right? But heroin is quite prominent, particularly in the coast region and in Nairobi. One other thing that we have observed through our recent survey is that traditionally it was Nairobi and coastal region problem, but over time we have seen it in Uasin Gishu, in Kakamega, in other towns out there, which is a new trend, which we need to figure out how to tackle it.
And the number of people using and abusing drugs and developing a drug addiction over this worldwide is expanding. And this is also true for the African continent. So Africa is increasingly affected by the world drug problem.
Mwanamke mmoja kutoka Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambaye amehangaika kwa maumivu makali kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu ya saratani amepata afueni baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kumpeleka kwenye kituo kipya cha kutibu saratani kilichoko mjini Nakuru. Margaret Njoki ambaye alibainika kwamba anaugua saratani mnamo mwaka wa 2018 amepitia hali ngumu na mahangaiko tele, huku mzigo wa gharama ukimsababishia masaibu chungu nzima.
Nilipata tumor kwa thigh 2018 na nikafanyiwa operation Naivasha 2019. Baada ya kukaa mwaka mmoja na nusu ikarudi. 2020 December nikaanza kufollow Kenyatta. Nimekuwa nikifollow Kenyatta, nimefanywa radiotherapy, chemotherapy kwa muda kwa mwaka mmoja na miezi kama 3 hivi. Pesa inakosekana, shida ya gari na kuoshwa. Nilikuwa naoshwa kila siku Nakosa pesa ya kwenda kuoshwa. Saa wakati mwingine siku anaenda.
Lakini nashukuru wanakijiji wametushikilia mahali pakubwa sana, na siku ya leo nimefurahi juu nimeona at least kuna matumaini mama yangu atakuwa atapona.
Kumbuka vizuri sana, jana tulikuwa katika kikao hiki kuleta chakula chenye mtu ako nacho, na tukiangalia kweli huku ni mahali ambapo kuna kiangazi, kwa hivyo hata mwenye analeta kitu kidogo, sababu hakuna hata mahali pa kulima, hakuna biashara. Kwa hivyo tu tulikuwa huku na tunashukuru sana serikali yetu.
Amekuwa na shida mingi shauri sasa. Watu ya kumsaidia ndio hakuna. Sasa ni watu ya kijiji ndio tunaungana. Kila msaada kidogo tunapata tunasaidia yeye. Kiangalia mahali anakaa, kanyumba tu kadogo na ni mtu ako na watoto. Na si mtu ako na watu wa mbele tu kumsaidia huko mbele. Sasa ni majirani, kazi yao ndio ilikuwa hiyo. Sasa tunafurahia sana serikali kwa hiyo msaada yake ambayo imetupea.
Na serikali kupitia shirika la kudhibiti maradhi ya ukimwi imo mbioni kumaliza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kutokana na mama ama kutoka kwa mama hadi kwa mtoto kufikia mwaka wa 2030. Kulingana na Wizara ya Afya, maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto yamepungua nchini kutoka 13,000 mwaka wa 2013 hadi 5,000 mwaka wa 2021. Lakini ndoa za mapema na dhuluma za kijinsia zimetajwa kama mojawapo ya njia zinazochangia maambukizi ya ukimwi kuongezeka haswa kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 18.
Nancy Kalomani akiwa na ujauzito wa wiki 5 alienda kwenye kliniki ya wajawazito hapa jijini Nairobi ili kupata matibabu. Hapa alipata habari ya kwamba licha ya kuwa na ujauzito pia alikuwa na maradhi ya virusi vya ukimwi.
Walirun hizo tests zote and then nilikuwa naona tu nurse akipita aniletee results. So I went and asked her, si nimengoja sana, what's happening? Then she told me, it's okay, just come in. So when I sat and then she told me, oh, the results are fine, but here HIV iko reactive. So I'm like, what do you mean reactive? Kaniambia iko na problem. I remember I just told her to fix it. If it has a problem, then fix it. You're the doctor. Why is it having a problem? But venye aliniangalia, I was like, there's a problem. Then I nikamuuliza, so you mean to tell me I'm positive?
Habari hii ya kuhuzunisha ilimpa wasiwasi tele asijue la kufanya. Kilichomtia hofu zaidi ni vile angeupitisha ujumbe huu kwa mumewe kwamba ana virusi vya ukimwi. Kwa ghadhabu, Kalomani alirudi nyumbani, lakini baada ya siku kadhaa za kuzongwa na mawazo, aliamua kurudi kwenye kituo cha VCT ili kuthibitisha kama ni ukweli anaishi na virusi hivyo. Baada ya kuthibitishwa na kupewa ushauri nasaha, alimpeleka mumewe kwenye kituo hicho, naye akapatikana kwamba hana virusi vya ukimwi. Kwa vile alikuwa mjamzito, alichukua hatua za haraka za kuhakikisha kwamba mwanawe aliyekuwa tumboni haambukizwi na ugonjwa huo.
Now after I came and sat down, I realized I was pregnant and I wanted to save my baby so much. Sikuwa nataka mtoto wangu akuwe infected. Because me, I knew if you're pregnant and you're HIV positive, definitely you give birth to a positive baby. They tested me. They confirmed the test, so they started me on medication, nikapatiwa ARVs na nikaambiwa nikizimeza vizuri venye inahitajika, like I take them every day at the same time, my baby will be safe. Nikameza dawa zangu vizuri from the time I was 5 weeks pregnant. Okay, wakanifanyia viral load testing when I was I think 4 months, and my viral load was okay. So nikaendelea hivyo, and by the time I was giving birth, my baby could not be infected because my viral load ilikuwa imekuwa suppressed kabisa.
Kalomani ambaye ni kasisi wa kanisa moja huko Embakasi Mashariki alisema kwamba ukiwa mjamzito na unaishi na virusi hivi, siku ya kujifungua lazima umwambie mhudumu wa afya hali yako, ndiposa wakati wanakuzalisha wamshughulikie mtoto ipasavyo asipate maambukizi haya.
Kuna dawa mtoto anapatiwa immediately akizaliwa, before even breastfeed. So unampatia hiyo immediately within 1 hour, and you make sure you tell your doctor mapema so that kama utaenda CS, whatever happens there, maybe usiamke mapema or something, at least the nurses or the doctor will give the child the medication.
So my baby was given the medication, akatumia vizuri, and then after an hour nikam breastfeed. And she breastfed until she was 1 year 3 months. But I had to stop because I found out I was pregnant again.
Mama huyu wa watoto 6 anasema mumewe amemsaidia kwa hali na mali, lakini amekumbana na changamoto si haba, haswa kanisani na pia kutoka kwa familia yake. Anasema pia lishe bora kwa mama wajawazito ni changamoto, huku akidai swala hilo lisiposhughulikiwa, vita vya kupambana na janga la ukimwi vitabaki kukua hadithi tupu.
If you're HIV positive and you're looking at me, HIV is not a death sentence. It is not a death sentence. Don't let the virus take over your life. It is just a virus. If you don't take care of yourself right now, HIV will take care of you. And when it takes care of you, it will take you to AIDS. And before you know it, you will be dead.
Ili kumaliza maambukizi ya kutoka kwa mama hadi mtoto, Kenya imejiunga na shirika la Global Alliance, huku ajenda yao kubwa ni kumaliza maambukizi haya kufikia mwaka 2030. Kulingana na Daktari Ruth Masha, ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika la kitaifa la kupambana na maradhi ya ukimwi, wanataka kutumia sayansi na teknolojia ili kufanikisha kampeni hii.
It is possible for someone living with HIV, if they are there on their treatment and they are also tested that they have an undetected viral load, not to be able to transmit HIV even to their partner. So that's the same concept that is used for pregnant mothers, that we usually give them medication, which helps a mother to reduce her viral load to a level that then she's not able to transmit to the child. We also do encourage that couples do testing and diagnosis, because when they know their HIV status, then it is easier for us to be able to ensure that they are on treatment and they are there on treatment and they follow the guidelines of the doctor and they are able to give birth to negative children.
Hata hivyo, Masha amesema kwamba wana changamoto za kifedha, swala ambalo amelitaja kama kizingiti ya kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya ukimwi ili kutimiza malengo yao.
This year, for this fiscal year, we have a budget gap of around 10 billion Kenya shillings for the commodities for HIV prevention and treatment. And as a country, we are trying to see how we bridge these gaps, because we are keen to sustain the gains that have been made. We do, of course, appreciate that our partners have been with us for the last decade. From 1994, we had this whole massive scale-up of a treatment program. And we do appreciate that that has been possible because we had the support of donors.
Nikiripotia KTN, mimi ni Ochunge Nathan.
Asante sana Ochunge Nathan kwa taarifa hiyo ambayo ni ya kutia moyo hasa kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nakushukuru sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za mbiu ya KTN. Naona wanazilizana viwanjani, washaji mwaya mwaya studioni wanajitengeneza. Katika muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, makala haya yatakujia. Mimi ni Mary Atwoli. Saa 1 utakuwa